Shalom mtu wa Mungu, mahali popote unapotufuatilia, Mungu akubariki sana. Leo ni siku yetu ya nne katika kufunga na kuomba. Kumbuka maombi haya ya kufunga na kuomba ni mambo ambayo yanaweka msingi ulio imara. Tunajenga msingi ulio imara kwa ajili ya kuweza kutembea katika lile ambalo ni kusudi la Mungu 2025. Mungu akubariki sana. Nimekuja hapa kwako kwa ajili ya kuomba pamoja na wewe katika siku ya leo, mahali popote unapotutazama. Kumbuka katika mfungo wetu wa siku ya leo, prayer point yetu ya leo ni kutabiri juu ya mwaka huu. Kutabiri juu ya mwaka huu. Maombi ya leo ni kutabiria mwaka, ni kutabiria mwaka. Unaposikia kutabiria mwaka, maanake kuzungumza na mwaka kwa neno la kinabii. Na unaweza ukaniuliza kwamba mimi mtumishi, mimi sio nabii, sasa nitatabiriaje mwaka? Sikiliza, sikiliza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, anasema nao utakusudia neno, nalo neno litathibitika na mwanga kuziangaza njia zako. Ayubu 22:28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. Sikiliza, neno nalo likusudia, kukusudia neno maana yake kulitamka neno kutoka ndani ya moyo wako, kukiri lile neno, kutamka neno, nao utakusudia, nao utakusudia neno, nao utakusudia, yani jambo unalolitaka litokee, hilo jambo unalolitaka litokee 2025, nao utakusudia, nao utalitamka, na hilo neno litathibitika na mwanga kuziangaza njia zako. Sikiliza, neno unalolitamka 2025 ndilo neno lako la unabii. Nitangulia kusema kwamba leo maombi ni ya kutabiri. Maombi ya leo ni ya kutabiri, ni ya kuzungumza na mwaka 2025. Ni kutabiri, kutabiri kile ambacho nakitaka, ni kutabiri kile ambacho nakitaka. Nitakuonyesha mfano naona ambavyo unaweza kutabiri, lakini kabla sijakuonyesha mfano, twende kwenye kitabu pia cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, na akanichukua nje katika roho. Bwana akaniweka chini katikati ya bonde limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ulikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii waweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana, wajua wewe. Mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Sikiliza, Ezekieli Bwana anazungumza naye, anamwambia tabiri juu ya mifupa, zungumza juu ya mifupa hii, nayo mifupa itapata uhai, nayo mifupa itapata uhai. Sikiliza, unaweza kuzungumza jambo lolote unalotaka 2025 na lolo neno likathibitika, kama endapo utafanya mambo haya, endapo wakati unazungumza ukazungumza kwa imani, endapo wakati unazungumza ukazungumza kutoka ndani yako, ukatamka kutoka ndani yako ukiwa unaamini ya kwamba unachokitamka ndivyo itakavyokuwa. Nataka niungane pamoja na wewe katika siku yetu ya nne leo ya kufunga na kuomba, kutabiri juu ya mwaka 2025. Nataka kile ambacho nataka kitokee 2025, nataka kukitabiri, nataka kukitabiri kwa neno la Bwana. Sikiliza kitabu cha Ezekieli hapa mstari wa 4 anasema, akanaambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enye mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Uiambie ewe 2025, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mfano mmoja mzuri ukaanza kutabiri ni namna hii: ewe 2025, kama Bwana ishivyo, kila ambacho kimebeba kilicho chema, kila ambacho umekibeba kilicho chema, na kitabiri ya kwamba kikatokee juu yangu, kila kilicho chema, kila baraka iliyo njema kutoka kwa Bwana katika mwaka 2025, inatabiri ya kwamba ikatokee juu yangu, ikatokee juu yako, ikatokee juu yako, kila baraka iliyo njema juu ya uchumi wako, juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya afya yako, juu ya biashara yako, juu ya elimu yako, juu ya mahusiano yako, juu ya ndoa yako, katika jina la Yesu natabiri kwa neno la Bwana ya kwamba itatokea 2025, itatokea lile neno ambalo Bwana ameliahidi. Hapa nilikuwa natoa mfano kidogo, hapo nilikuwa natoa kama mfano kidogo. Nataka niungane pamoja na wewe sasa hapa, mahali popote unapotufuatilia, unapotutazama, nataka tutabiri kwa neno la Bwana. Kumbuka leo, hata kama hujafunga, lakini hata kama na umefunga, itakuwa ni vizuri sana. Nakumbuka kwamba pia kesho tutakuwa na maombi, na nikupe prayer point ambayo unatamani tuombe pamoja na wewe, wewe ambao unatamani tuombe pamoja, tuombe pamoja. Kesho tutakuwa na prayer point ya kesho, ni prayer point ya kuingia kwenye vita. Lakini prayer point ya leo Ni kutabiri juu 2025. Nataka tuungane mimi na wewe pamoja. Umbali sio kikwazo. Nipo katika mlima wangu wa maombi. Leo ni siku ya 4. Niko katika mlima wangu wa maombi. Nataka tutabiri pamoja juu ya 2025. Tazama, kumbuka jambo hili moja ya kwamba umbali sio kikwazo. Umbali sio kikwazo. Imani ni tendo lenye kuweza kudhibitisha kile unachokitaka mahali popote ulipo. Nataka tuungane mimi na wewe kwa imani yangu nilio nayo ndani yangu na kwa imani ulio nayo ndani yako unanifuatilia. Nataka tutabiri kwa neno la Bwana. Nataka tutabiri. Angalia, Ezekieli akaambiwa na Bwana, litabiri, tabiri juu ya mifupa hii, tabiri juu ya mifupa hii. Mstari wa 4, narudia tena, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikia neno la Bwana. Enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Sikiliza, enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Kuna mtu mmoja uchumi wake tunahitaji kuzungumza nao ili usikie neno la Bwana. Kuna mtu mmoja ambaye unanitazama ambaye mifupa yako ni uchumi wako, wengine mifupa yake ni afya yake, mwingine mifupa yake ni ndoa yake, mwingine mifupa yake ni wokovu alio nao. Amekuwa mtu wa kuinuka, kusonga mbele na kurudi nyuma. Mwingine amekuwa ni mwombaji mzuri sana, anaenda, anafika, anarudi nyuma. Mwingine amekuwa akitamani kuishi maisha kumpendeza Mungu, anaenda, anaenda vizuri sana, lakini anafika sehemu anafeli, anarudi katika maisha ya uovu. Leo tunatamani kutabiri kwa neno la Bwana. Natamani tutabiri kwa neno la Bwana. Mimi na wewe mahali popote pale unaponitazama, nataka tuunganishe imani yangu mimi na wewe, tutabiri kwa neno la Bwana kama Bwana aishivyo. Ninatabiri juu ya mifupa mikavu ambayo imekaa kwenye maisha yako. Ninatabiri juu ya 2025 ambayo imekuwa mifupa mikavu miaka na miaka. Umekuwa ukisema mwaka huu ni mwaka wa kwangu. Unaingia katika mwaka, unamaliza mwaka, mwaka unaisha, uko vile vile, hakuna kilichobadilika. Katika maombi haya leo ya kuomba hapa mlimani, nataka mimi na wewe tuunganishe imani, tuunganishe imani. Biblia inasema kitabu cha Mathayo, wawili wenu watakapopatana juu ya jambo lolote lile na kuliomba, hilo Baba atalifanya, hilo Baba yangu aliye mbinguni atalifanya. Hebu tuunganishe mimi na wewe, tuunganishe imani yangu na ya kwako, tutabiri kwa neno la Bwana juu ya 2025 yaweza kutokea lile ambalo unalitamani, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Ninatabiri kwa neno la Bwana chochote kila ambacho, chochote kila ambacho, chochote kila ambacho Bwana amekiagiza juu yangu, juu yako na nitazama, kila baraka ambayo Bwana ameagiza itokee kwangu, itokee kwako katika mwaka 2025. Inatabiri kwa neno la Bwana, inatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba kila ambacho Bwana amekiagiza, kila baraka ambayo Bwana ameagiza, kila baraka ambayo Bwana ameagiza, kama Bwana aishivyo, ikatokee, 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 ikatokee. Inatabiri kwa neno la Bwana, inatabiri juu ya mifupa yako. Yamkini mfupa wako unanitazama, mfupa wako ni yamkini ni afya yako, kama Bwana aishivyo. Inatabiri juu ya mifupa yako, inatabiri juu ya afya yako, inatabiri ipokee uzima, ipokee uzima, ipokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Inatabiri kwa neno la Bwana, hiyo mifupa ambayo ni afya yako, hiyo mifupa ambayo ni afya yako, kama Ezekieli alivyotabiri juu ya mifupa, nami natabiri juu ya afya yako. Hiyo kansa ikauke katika jina la Yesu, ikauke katika jina la Yesu. Inatabiri juu ya HIV ambayo imekaa kwenye mwili wako, inatabiri kwa neno la Bwana, hiyo HIV iondoke ndani yako. Inatabiri juu ya huo ugonjwa ulionao kwenye tumbo lako, hiyo ulcers, hiyo ulcers, kwa jina la Yesu, vidonda vya tumbo viondoke ndani yako. Inatabiri juu ya mgongo wako uliokutesa miaka na miaka, upokee uponyaji, upokee uponyaji. Inatabiri juu ya kichwa chako ambacho kimekutesa kwa miaka mingi, kipokee uponyaji. Inatabiri juu ya miguu yako ambayo imekuwa mizaifu, mwingine hata huwezi kutembea. Inatabiri kwa neno la Bwana, upokee uponyaji, upokee uponyaji, upokee uponyaji katika siku ya 4 ya kufunga leo na kuomba. Inatabiri katika mwaka 2025 ya kwamba hautapita ukiwa mgonjwa, utakuwa mzima. Wewe ambao umekuwa ukiteswa na magonjwa kwa miaka mingi, inatabiri uzima juu yako, inatabiri uzima juu yako, inatabiri uzima juu yako. Kuna wengine ambao wako unanitazama mahali popote unaponitazama, unatamani familia yako ipate uokovu, ipate neema ya wokovu. Tunatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba kwenye familia ambayo mjui Mungu, inatabiri juu ya familia ipate wokovu, ipate kumjua Mungu, wapate kumkiri Yesu Kristo kabla mwaka 2025 haujaisha, katika jina la Yesu Kristo. Inatabiri ya kwamba wataokoka kwa jina la Yesu, wataokoka kwa jina la Yesu. Endelea kutabiri pamoja na mimi unaponifuatilia, Angalia tu, endelea kupokea kwa imani. Naye tabiri, tabiri juu ya kaka yako unayetamani aokoke, tabiri juu ya ndugu yako unayetamani aokoke, tabiri juu yake, tabiri, tabiri juu ya baba yako, tabiri juu ya dogo zako, tabiri juu ya kaka zako, tabiri juu ya dada zako, tabiri juu ya watoto wako, tabiri kwa jina la Yesu Kristo. Tabiri ya kwamba mwaka huu hautaisha, watamjua Mungu. Endelea kutabiri juu ya familia yako ipate neema ya kumjua Mungu. Hata na wewe mwenyewe binafsi, yamkini unanitazama bado hujaokoka, ninakutabiria 2025 usipita bila kumjua Mungu, usipita bila kuokoka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutabiri mahali pote unapotutazama, endelea kutabiri, tabiri, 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 tabiri juu ya uchumi wako, tabiri unachotaka kitokee 2025 kama Bwana aishivyo. Inatabiri juu ya uchumi wako ya kwamba katika mwaka wa 2025 ukageuzwe, ukageuzwe kuwa uchumi mwingine, usibakie kama ulivyo katika miaka mingine yote iliyopita, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo 2025 inatabiri ya kwamba uchumi wako ukageuzwe, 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 ukawa uchumi mwingine, ukawa uchumi mwingine, usiwe kama miaka mingine iliyopita. Uchumi wako usiwe kama miaka mingine iliyopita, katika jina la Yesu. Inatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba uchumi wako katika mwaka 2025 hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Inatamka ukainuke, inatabiri ukainuliwe katika uchumi wako, ukainuliwe katika mwaka 2025, ukainuliwe katika uchumi wako, ukainuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo. Inatabiri juu ya uchumi wako, inatabiri juu ya kazi yako. Wewe ambao una kazi, inatabiri ukapate kazi mwaka 2025, hautapita bila kupata kazi. Inatabiri kwa neno la Bwana, inatabiri kwa neno la Bwana. Wewe ambao unafanya biashara, ukainuliwe kwenye biashara yako. Wewe ambao unafanya kazi, ukapandishwe daraja, ukapandishwe cheo katika jina la Yesu. Sio cheo tu, cheo na marupurupu katika jina la Yesu. Wewe ambao hujafunga ndoa, inatabiri 2025 kwamba utapata mume aliye sahihi, utapata mke aliye sahihi. Tabiri kwa neno la Bwana, tabiri pamoja na mimi. Kumbuka ni maombi ya kutabiri. Na tabiri kwa neno la Bwana. Wewe ambaye hujaolewa, utapata mume, utapata mume. Wewe ambaye hujaoa, utapata mke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujapata mtoto kwa miaka mingi, inatabiri katika mwaka 2025 kwamba utapata mtoto, utapata mtoto, utapata mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Inatabiri juu ya wewe ambaye umekuwa ukisoma na kufeli, ya kwamba katika mwaka 2025 hautafeli kwa jina la Yesu, hautafeli. Tabiri kwa imani pamoja na mimi, sema sintafeli, sema sintafeli kwa neno la Bwana, sema natabiri kwa neno la Bwana ya kwamba 2025 sintafeli. Mimi ambaye sijapata mtoto nitapata mtoto 2025. Wewe ambaye hujapata kazi, sema natabiri ya kwamba nitapata kazi. Wewe ambaye biashara yako iko chini, tabiri ya kwamba biashara yako itanuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unatamani kufanya biashara na mtaji wako ni mdogo, tabiri ya kwamba 2025 nitapata mtaji. Wewe ambaye una mtaji, tabiri ya kwamba nitapata mtaji. Wewe ambaye una mtaji mdogo, sema kwamba mtaji wangu utainuka katika jina la Yesu. Tabiri, tabiri. Wewe ambaye unalima kwa jina la Yesu Kristo, tabiri 2025 kwamba utapata mazao mengi shambani. Wewe ambaye pia ni mfugaji, tabiri je ufugaji wako, tabiri maongezeko, tabiri maongezeko, sema maongezeko, sema mifugo yangu itaongezeka, itaongezeka kwa neno la Bwana. Ninatabiri je mifugo yangu ya kwamba itaongezeka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unanitazama, tabiri je huduma yako, sema huduma yangu haitakuwa vile ilivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema natabiri maongezeko, maongezeko kwenye huduma yangu, maongezeko kwenye kumtafuta Mungu. Sema natabiri ya kwamba katika mwaka 2025 sitatembea kama nilivyokuwa, bali katika mwaka 2025 nitafaulu zaidi, nitainuka zaidi, nitaenda viwango vikubwa zaidi katika utumishi wangu, katika huduma yangu kwa jina la Yesu Kristo. Tabiri, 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 tabiri juu ya huduma yako, tabiri, tabiri watu waje kwenye huduma, na tabiri kwenye hilo kanisa lako, tabiri kwenye hilo kanisa ambalo Bwana amekuitia ya kwamba watu wakafurike, watu watafurika 2025, na watakapofurika watakuja. Na tabiri juu yako ya kwamba Bwana atakupa ufunuo wa kuwapa neno, neno litakalokuwa msaada kwao, neno ambalo litakalowainua, neno ambalo litakalobadilisha maisha yao ya kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo. Tabiri hata juu ya eneo la maombi kwako, tabiri ya kwamba katika mwaka 2025 hautabaki kama ulivyokuwa katika miaka mingine, utakuwa mwombaji isivyokuwa kawaida. Pia kama ni mtumishi wa Mungu, tabiri ya kwamba katika utumishi wako hautabaki kama ulivyo, utumishi wako utatokana tena, utaishi katika utakatifu na kumtumikia Mungu katika utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tabiri, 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 tabiri maongezeko katika huduma yako, tabiri watu kumjua Mungu katika huduma yako, tabiri maongezeko ya watu, tabiri upanuzi, tabiri maendeleo, tabiri ya kwamba katika mwaka 2025 kwamba maendeleo yatakuwa makubwa katika huduma yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tabiri kuinuliwa na Bwana kwenda viwango vingine vikubwa ambavyo Bwana amekusudia katika mwaka 2025. Wewe ambaye pia unatamani Bwana akupanue mipaka yako kusafiri kitaifa na kimataifa katika jina la Yesu, hata ambapo hujawahi kupanda ndege, na katika jina la Yesu Kristo inakutabiri ya kwamba utapanda ndege mwaka 2025, utaenda viwango vingine tena vikubwa zaidi.
Endelea kutabiri katika kila eneo. Wewe ambaye ni mwanafunzi, tabiri mwaka huu kwamba hautafeli bali utafaulu. Hautakuwa mtu wa kufundishwa na kushindwa kuelewa. Tabiri ya kwamba utakapofundishwa utafundishwa na kuelewa. Tabiri juu ya kazi yako, sema katika jina la Yesu, kazi yangu mwaka 2025 nitafanya kwa viwango vikubwa. Sitafanya katika hali ya kawaida, sitafanya katika kiwango cha chini, bali utafanya katika viwango vikubwa, na bosi wako atafurahia kazi yako na kupandishwa daraja zaidi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri. Wewe ambao unadaiwa, tabiri ya kwamba mwaka 2025 utakuwa mwisho wa madeni kwako, utakuwa mwisho wa madeni kwangu. Tabiri ya kwamba utakuwa mwisho wa madeni kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unaichimba madini, unanifuatilia kwa jina la Yesu. Tabiri ya kwamba huo mgodi unaochimba madini, madini mwaka huu yatatoka na utapata, utakuwa mojawapo wa kupata madini tena yale ya thamani hela nyingi ya mamilioni kwa mabilioni ya pesa katika jina la Yesu. Tabiri kwenye mgodi wako, tabiri kwenye mgodi unapofanyia kazi, tabiri, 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 tabiri mahali popote pale ulipo, mahali popote pale ulipo, uwe mahali popote, ni kama ni ofisini, kwenye ofisi yote, tabiri unachotaka kitokee kwako, mabadiliko unataka yatokee kwenye ofisi. Tabiri kwa neno la Bwana, tabiri kwa neno la Bwana. Kuna wengine ambao ni watumishi, mwaka huu unatamani kufungua huduma, tabiri ya kwamba utakapofungua huduma nini kitakachotokea. Endelea kutabiri rapapadoshe dele mandarabade, endelea kutabiri kwa neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Hezekia, juu ya mifupa hii tabiri kwa neno la Bwana, tabiri kwa neno la Bwana. Kumbuka katika mfungo wa siku ya nne leo ni mfungo wa kutabiri. Tabiri, tabiri, tabiri. Mbingu zinasikia, ardhi zinasikia, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, mahali popote tunapofuatilia, jiunganishe kwa imani, endelea kutabiri kwa imani. Nimekutabiria, amini imekuwa kwako katika 2025. Amini ya kwamba imekuwa kwako. Amini ya kwamba kile ambacho nimetabiri juu yako kimekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Pia mahali popote unapotufuatilia, waweza kutuma sadaka yako, waweza kutuma sadaka yako kwa kupitia namba ambazo ziko hapo chini, utaziona kujiunganisha na maneno yake nabii. Lakini pia kwamba kumbuke kwamba tuko tunaendelea na mfungo, tuko tunaendelea katika siku yetu ya tano kesho, na katika siku ya 6 na 7 tutaendelea kuleta mrejesho hapa kwa njia ya maombi. Mungu akubariki sana. Kumbuka kwamba ni mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon wa huduma ya Jiwe la Haki. Kumbuka pia katika ibada ya Jumapili hapa itakuwa ni ibada ya kuleta mahitaji yetu yale ambayo tunataka Mungu atutendee katika mwaka 2025. Kumbuka kwamba ibada itaanza mchana, jitahidi kuwahi mapema kabisa. Mungu akubariki sana na kupenda. Endelea kuamini kwa imani ya kwamba tayari tulichotabiri kimetokea kwako. Shalom. Na wewe ambaye una ushuhuda wako baada ya maombi haya, ukiona Mungu amekufanyia jambo, natamani uje hapa hapa kwenye YouTube yetu, hapo chini ucomment, hapo chini ucomment ushuhuda wako. Baada ya maombi hayo, naamini ya kwamba kuna shuhuda nyingi zitamiminika isivyokuwa kawaida. Ninatamani kuona ushuhuda wako, ninatamani kuona ushuhuda wako baada ya maombi haya, kila ambacho Mungu atakuwa amekifanya kwako, uje hapo chini kwenye YouTube yetu na uweze kucomment, kuandika ushuhuda wako, kuandika ushuhuda wako hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hapa ya Prophet Frank Philemon. Gusa ile maneno yanaandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video mpya kila tunapoingia hapa kwenye YouTube yetu. Mungu akubariki sana. Shalom.